Ni kikundi maalum cha QRF, yani Quick Reaction Force, kikiwa kinaingia uwanjani katika umbo la double file, wakiwa katika muundo wa section mbili, kulia ni Alpha na kushoto ni Bravo, wakiongozwa na section commander ambaye ni Koplo Faisal Kasid Rajab akisaidiwa na toisi wake Koplo Hassan Kasim Juma. Mheshimiwa mgeni rasmi, section mbili hizi zimeunda umbo la double file kwa lengo la kumpoteza adui pindi atakapowaona asiweze kuwagundua nguvu yao ni kubwa kiasi gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona mbele yako ni kitendo cha kulala chini na kucrawl. Kitendo hichi kinaashiria kwamba section zote mbili zimepigwa na section commander kutoa amri za mapigo kubadilisha umbo kutoka katika double file na kuwa katika standard line, yaani mstari mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona hivi sasa ni kitendo cha kupiga goti. Kitendo kinaashiria kwamba kumpoteza adui katika target pindi akiwashambulia asiweze kuwamaliza kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa section commander ameshatoa amri kwa toisi wake kuwa section ya Bravo isonge mbele na kumshambulia adui. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kitendo kinachofuata ni section commander kutoa amri kwa section ya Alpha kwenda kusaidia nguvu katika section ya Bravo na kuweza kummaliza adui huku akiwa amekoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zikiwa zinaendelea amri za mapigano, section commander anaendelea kutoa amri kwa section ya Alpha kuweza kusonga mbele kwa ajili ya kuongeza nguvu katika section ya Bravo. Mheshimiwa mgeni rasmi, amri za mapigano zinaendelea kutolewa na section commander kuamrisha toisi wake kuweza kupeleka section ya Bravo mbele kwa ajili ya kuweza kumzidi tekniki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio unachokiona hivi sasa ni section ya Alpha kuweza kuzidi kusonga mbele na kuweza kuongeza nguvu katika section ya mwanzo ambayo ni section ya Bravo ili kuweza kummaliza adui kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona mbele hivi sasa ni kitendo cha mstari mmoja, yani standard line. Kitendo hichi kinaashiria wazi kuwa kuweza kuongeza nguvu kwa zaidi na kuweza kummaliza adui kwa haraka. Kitendo unachokiona mbele yako hivi sasa, mgeni rasmi, ni kitendo cha section moja moja kurudi nyuma. Section commander ametoa amri ya section zote kurudi nyuma kwa ajili ya kujipanga upya baada ya kugundua nguvu ya adui ni kubwa tofauti na nguvu yao. Walizani nguvu ya adui ni section moja, lakini wamekutia ni kikosi kizima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapigano zinaendelea kutolewa huku section moja moja ikiwa inarudi kwa ajili ya kujipanga upya na section nyingine wakiwa wanalindana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa section commander ametoa amri baada ya kujipanga upya na kupanga mbinu na kuweza dhidi ya adui. Sasa section ya Bravo imeshapewa pigo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona mbele yako hivi sasa ni kitendo cha Alpha kuongeza nguvu na kuweza kumzidi tekniki ya adui kuweza kummaliza kwa wepesi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo cha kuicha kupiga goti kinaashiria kwamba pindi adui atakaposhambulia asiweze kuwamaliza kwa haraka na kuweza kumtoa katika target.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni kitendo
Cha kushambulia wakiwa wamesimama na kukiplow, yani kupunguza kimo. Hii ni ishara ya kwamba kuweza kumuona adui na baada ya kugundua tekniki yake ya mwanzo na kuweza kummaliza kwa haraka. Kitendo unachokiona hivi sasa mbele yako ni kitendo cha kupiga goti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo ni kitendo cha kupunguza umo na kuweza kumtoa
Kitendo hichi target adui pindi akiwashambulia na wao waweze kummaliza kwa wepesi na kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona mbele yako ni kitendo cha kuroli kulia. Kitendo hichi kinaashiria kwamba kuongeza nguvu kulia kwa kuweza kummaliza adui kwa haraka.
kwa haraka.
Na kitendo kinachofuata cha kuroli kushoto, kitendo hichi kinaashiria kwamba kuweza kummaliza adui na kuongeza nguvu upande wa kushoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa section commander ameshatoa amri section zote mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kikundi kinatoka uwanjani kama kinavyotoka katika mapigano, huku akiwa adui asiwatambue kuwa wametoka uwanjani, huku wakiwa wamejilinda. Kitendo hichi kwa kitaalamu tunakiita fire and cover. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo hichi kinafanya kazi zake usiku na mchana. Pia kitengo hichi kipo tayari kufanya majukumu yake usiku na mchana na kupambana na wahalifu wa pande zote mbili, baharini na ardhini.